Nilipata nafasi ya kukutana na mchezaji wa zamani, mwanasoka mashuhuri wa Afrika, Kalusha Bwalya wa Zambia, na nikataka kujua yeye kwa upande wake mpaka hivi sasa hizi robo fainali anazionaje. Mary Mgawe, hebu tumsikilize Kalusha Bwalya alivyozungumza.
First of all, it's been a good tournament. Few surprises.
Kwanza kabisa mpaka sasa yamekuwa ni mashindano mazuri.
Big surprises and not so big surprises.
Kuna mambo machache ya kushangaza, makubwa na madogo.
First of all, if you look at the host Egypt was not able to get going when they played against South African team that had gone through three in their group and came out and played like South Africa.
Ukiangalia wenyeji Misri walishindwa kufanya vizuri dhidi ya Afrika Kusini, timu ambayo iliingia raundi ya pili baada ya kushika nafasi ya tatu katika kundi lake, lakini walikuja kucheza vizuri. Unajua pia Bafana Bafana ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri na kocha mzuri, na walipambana na wenyeji mbele ya mashabiki zaidi ya 75,000 siku ambapo Misri walifikiri itakuwa ni mechi rahisi.
Bafana is a good team, good players, good coach, and they turned it on against the host in front of 70,000 people.
Na jambo jingine la kushangaza kwangu ilikuwa timu ya Benin kwamba imeonyesha iko imara, na ninawasifu sana.
And on the day that I think that they come into the match thinking they will just walk over Bafana Bafana.
Nimeona michezo yao yote kule Alexandria na kwa kweli wako vizuri, na Madagascar pia wako vizuri sana, wamecheza na kuitoa timu nzuri na iliyo na historia nzuri barani Afrika.
And so it wasn't so much as a surprise for me because I know that Bafana can play. And they already.
Ni jambo la kushangaza.